E bwana, ni moja kati ya habari ambayo of course imezidi kushangaza idadi kubwa ya watu na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu wengi wamezidi kushangazwa na vitu ambavyo vinakuwa vina happen baina ya hawa masuperstar wawili ambao of course mimi naweza nikaitem kama ni familia, kutokana kwamba wamekuwa na ukaribu wao kwa kipindi cha muda mrefu, lakini pia wamekuwa wakifanya vitu tofauti tofauti ambavyo of course vimekuwa vikiongeza umakini na wao ku create bond yao kubwa sana ambao wako nayo kwa namna moja au nyingine. So si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu, moja kati ya masuperstar ambao wenye mafanikio makubwa sana katika industry hapa 255, lakini pia wamezidi kukua kwa kasi sana kila siku kutokana na aina ya muziki ambao unakuwa unafanywa, lakini pia namna ambavyo wamekuwa wakiona vitu vinakuwa vinaenda katika namna fulani ambayo inakuwa imenyooka kwa namna moja nyingine, so inakuwa inawatengenezea mazingira mazuri sana wao kuendelea kukua kila siku. Lakini nje ya hapo bwana, hawa wapo katika uhusiano wa kimapenzi. Nakumbuka kwamba mapenzi yao bwana yaliweza kuanza tu baada ya Zuchu kuweza kuingia katika record label hii ambayo Diamond Platnumz ni mkurugenzi, na hapo ndipo ambapo bondi yao ilianza kujitengeneza mpaka hivi sasa tunawazungumzia ni watu ambao wamekuwa ni wakubwa sana na wako kwenye mahusiano yao ya kimapenzi, na of course wamekuwa wakiendelea kurun maisha yao kwa asilimia kubwa sana, japokuwa kuna quarrels nyingi ambazo zimekuwa zikitokea katikati yao na of course zimekuwa zikisababisha sometimes wanagombana, kila mmoja anakuwa anapita njia yake, lakini at the end of the day bwana, tunakuta tena wako pamoja, wana link up na kuendelea kuvibe katika level ya hali juu. Hiyo inatengeneza mazingira bora zaidi ya kuweza kufanya wao bwana waendelee kujikuta kwamba ni watu ambao of course wanakuwa wanahitaji kuthaminiwa kwa namna moja nyingine, au pia kuendelea kuhakikisha kwamba na wao wanatimiza ndoto kubwa ambazo wamekuwa nazo kwa kipindi cha muda mrefu, kwa mfano ya Zuchu kupata watoto, lakini pia kuweza kuolewa kabisa, vitu ambavyo hata kwa Diamond Platnumz anaamini kwamba one day one time, muda ukifika sahihi, basi atabidi avitimize kwa namna moja nyingine. Lakini kuna jambo hili ambalo limeweza kuibuka. Kumbuka kwamba hawa watu wawili wako kwenye mahusiano ya kipindi cha muda mrefu, lakini watu wengi wamekuwa wakihitaji kutaka kujua kwamba mahusiano yao, target yao au objective zao ni kuweza kufika sehemu gani, kuweza kuchezeana tu, kuweza kusaidiana kupata jina, kusaidiana kushare ngoma na vitu kama hivyo au ikoje? Lakini za ndani ni kwamba objectives za mapenzi yao bwana ni kuhakikisha kwamba of course wanakuza talanta zao kwa kiasi kikubwa sana, lakini nje ya hapo pia kuweza kuhakikisha wanapata watoto, lakini pia nje ya hapo kupata watoto wanaweza kufunga ndoa kabisa na kuweza kuoana na kuwa mke na mume. So hizi ni ndoto kubwa ambazo of course wamekuwa wakiziwaza kwa kipindi cha muda mrefu, lakini zimekuwa zikionekana kwamba zina changamoto kubwa sana ya kuweza kutimia kutokana na full team ambayo ipo na inawazunguka. Kumbuka kwamba hawa ni masuperstar wakubwa sana, na nje ya kuwa superstar basi kuna vitu vingi sana kuweza kuvifanya, na of course yuko na teammates ambao wamekuwa wakiplay nafasi ya kuweza kuhakikisha wao wanakaa katika namna fulani ambayo inakuwa ya kinyamwezi kwa namna moja nyingine, lakini at the end of the day, ili waweze kukaa katika namna hiyo, basi wanahitajika kuwa na timu ambayo ni kubwa sana na kila mmoja afanye kazi yake katika namna ambayo inakuwa ni ya ubora zaidi. Lakini kwenye mahusiano yao ya kimapenzi, basi ni wao tu ndio ambao wanakuwa wanahusika kwa namna moja nyingine. So baada bwana ya kipindi cha muda mrefu tumekuwa tukisikia Zuchu akimremind Diamond Platnumz kwamba anahitaji kuweza kumuoa amuoe na vitu kama hivyo, lakini swala hili limekuwa ni gumu sana kuweza kulisikika. Lakini siku leo Baba Levo baada ya kuwa kwenye press akifunguka mambo mazito ameweza kuweka wazi kwamba inaandaliwa moja kati ya sherehe kubwa sana ambayo itaweza kufungwa ya ndoa kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, ambayo of course itagharimu mabilioni ya fedha, na hii bwana imeweza kuonekana dhahiri shahiri kwamba imewastua watu wengi kutokana na kwamba of course Diamond Platnumz ni superstar mkubwa sana, lakini pia na Zuchu ni superstar mkubwa sana. So tukio lao ambalo linawajumuisha hawa masuperstar wawili inabidi liwe tukio la kihistoria kweli kweli, kuweza kuhakikisha kwamba jambo lao linakwenda katika namna ambayo inakuwa ni bora sana sana sana. So za ndani inasemekana bwana 2025 kitakwenda kuhappen sana na itaenda kufungwa ndoa hii ambayo of course kwa Zuchu amekuwa akisubiri kwa kipindi cha muda mrefu na imekuwa ikimuumiza akili kwa asilimia kubwa sana, na hivi sasa ni kama vile inaelekea ukingoni hivi kuweza kuitimiza ndoto yake hii kubwa ambayo amekuwa nayo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New ya.
Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda mpaka hivi sasa.